Wakazi wa Kata ya Misunkumilo mtaa wa Milalashongo manispaa ya Mpanda wameiomba serikali kusimamia mradi wa uboreshaji wa barabara Misunkumilo Milalashongo Igagala na ujenzi wa makalavati 4 na daraja la upinde wa mawe unaotekelezwa ili mradi huo uweze kukamilika kwa wakati na kuwaondolea adha ya kutopitika kwa urahisi. Maombi hayo ni kufuatia ujenzi wa mradi huo unaoendelea ambapo kamati ya siasa na halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mpanda mkoani Katavi imefanya ziara ya kukagua mradi huo na kuagiza serikali ya kijiji hicho kuitunza miundombinu ya barabara hiyo pindi itakapokamilika ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Kwa jina naitwa Mandus John, ni mkazi wa Shanwe. Changamoto ni namna ya kuvusha mazao yake kuyaleta ng'ambo ya pili, au hata kama muda mtu, kwa mfano mvua imenyesha, unakuta labda mto umejaa. Changamoto ni namna gani tunaweza kufanyaje, tunaweza kuna kuvuka. Kwa mfano kama saizi nimeacha pikipiki hapo, inabidi niende nibebe mzigo kichwani ili niweze kufanyaje, niweze kuvusha. Lakini kama daraja likikamilika, na maana moja kwa moja nitakuwa nafika shambani kwangu na usafiri wangu, nafanya shughuli zangu, narudi. Ikitokea labda mvua zimenyesha, mto umejaa, uwezekano wa kulala huku shambani huwa ni mkubwa sana, au kusubiria maji afanyeje yapungue, hafu ndo nirudi wapi? Nirudi nyumbani, kitu ambacho nakuta ni adha kubwa kwa mkulima wa maeneo haya hapa. Jinsi gani tu kwamba serikali iweze kupambana na huyu mhandisi ambaye alipewa hii kazi aweze kushughulikia kwa muda mwafaka, ili tuweze kufanyaje, tuweze kuwa tunapita kwenye daraja hili.
Hili daraja kiukweli ni la msingi sana kwa sisi wananchi, na unavyoliona hili daraja linahudumia yani ni takriban ya watu wengi wa hii wilaya ya Mpanda, hasa wengi wanaolimia huku wanalimia ni kutoka mjini.
Kaka samani.
Unaona, lakini hapa tunapovuka hapa kwa sasa hivi ni changamoto, kwa sababu mpaka sasa hizi hata watu ni kwenda tu mashambani, mvua zikinyesha inakuwa ni shida. Hili daraja walisimamia liishe kwa wakati, ili angalau hata ni wanafunzi wanaotoka huku mashambani ni kusomea hapa nani ni Milala shule ya msingi, ni wasiweze kukatisha masomo yao.
Daraja hili ni kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote na hasa wa maeneo haya. Kwa maana ya tukishafungua daraja hapa, tumefungua uchumi, tumefungua mambo ya kijamii. Mtu akija katika hali hii, mama anataka kujifungua katika hali hii, hawezi kupita hapa. Tukitengenezewa daraja tuhakikishe tunalitunza. Mara ya mwisho watu waliharibu daraja hapa na hakuna hatua zilizochukuliwa. Niwaombe walinzi wa kwanza ni nyie serikali ya kijiji mliopewa na viongozi wa vitongoji na kijiji mliopewa dhamana. Alafu niombe Mheshimiwa Engineer tuweke ile nini mipaka halisi ya daraja, mpaka wapi hawapashi kulima hawa.
Mipaka ya daraja.
Yaani wala tusiogope watafanya nini, kwa sababu gharama ya mradi ni kubwa mno kuliko mahindi tunayolima. Tuwaweke kabisa kwamba tunapaswa kulima kufika hapa. Maeneo yasiyokuwa ya nani tuyaweke yawe wazi.
Awali akitoa taarifa za mradi huo, meneja wa TARURA wilaya ya Mpanda, Mhandisi Kahoza Joseph amesema mradi huo unatekelezwa kwa fedha za mfuko wa jimbo kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 386 ambapo umepangwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 6.
Muda wake ulianza tarehe 23 mwezi wa 10 2024 na utakamilika tarehe 29 mwezi wa 4 2025. Manufaa ya mradi huu ni kurahisisha usafiri na usafirishaji katika kata ya Misunkumilo, kuwaunganisha wananchi wa Milalashongo na makao makuu ya kata na kurahisisha kufika kwa urahisi na haraka kwenye huduma za kijamii kama vile shule, zahanati na vituo vya afya.
Kamati hiyo imetembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika manispaa ya Mpanda ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya chama hicho ya mwaka 2020-2025 kuona miradi iliyoahidiwa na serikali ambapo jumla ya miradi mitano yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 imetembelewa. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa daraja la Milalashongo, ujenzi wa shule mpya ya sekondari kata ya Shanwe, ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na matundu 4 ya vyoo shule ya msingi Kasokola, ujenzi wa mabweni mawili na ukamilishaji wa bwalo la chakula shule ya sekondari Rungwa. Kutoka manispaa ya Mpanda, mimi ni Swaumu Katambo.